Ukimwi ni ugonjwa uathiriao kinga ya mwili. Ili kuelewa ukimwi ni lazima tuelewe mwanzo kinga ya mwili. Kinga ya mwili ni ile sehemu ya mwili wetu ambayo hutukinga kutokana na kuambukizwa. Wafanyikazi wa kinga ya mwili ni white blood cells, na sana sana kazi yao ni kuua vidudu. Kuna aina za white blood cells mbalimbali, na mbili za muhimu sana ni B lymphocytes ama B cells na T lymphocytes ama T cells. B cells hutoa vitu vinavyoitwa antibodies ambavyo hushika pamoja vidudu ili white blood cells wengine wanaweza kuviua. Kuna aina mbili ya T cells na kila aina ina kazi yake. Aina ya kwanza inaitwa CD8 T cells, na wao hutafuta na huua cells za mwili ambazo zimeambukizwa na ugonjwa. Aina ya pili inaitwa CD4 T cells ama helper T cells. Helper T cells hugundua wakati vidudu vimeingia mwilini, hutambua aina ya kidudu kilichoingia na kuagiza white blood cells zingine maagizo ya kuzipa kazi zao. Hizo B cells na helper T cells hushirikiana sana. Kidudu kipya kiingiapo mwilini kwa mara ya kwanza, T cells hufanya kazi na white blood cells nyingine kugundua njia ya kukiua. Baada ya kugundua hivi, helper T cells huambia B cells habari hiyo. B cells haziwezi kufanya kazi yoyote bila maagizo kutoka helper T cells. Aina ya kidudu kile kiingia mwilini tena, hizo T na B cells zitakumbuka jinsi ya kukiua kutoka wakati uliopita na zitaweza kuvitoa na haraka zaidi kuliko mara ya kwanza. Ndiyo ni sababu watu hupata magonjwa kama tetekuwanga mara moja tu. Ingawa vidudu vinaweza kuingia mwilini tena, kinga ya mwili huviua kabla ya kupata nafasi kusababisha ugonjwa. Kama kinga ya mwili inafanya kazi kama kawaida, mwili huweza kujikinga kutoka magonjwa mengi sana. Ukimwi ni ufupi wa ukosefu wa kinga mwilini. Ni hali ya mwili ambapo mwili hauwezi kujikinga kutoka magonjwa ya kawaida. Ukimwi unasababishwa na virusi vinavyoitwa Human Immunodeficiency Virus ama HIV. Baada ya kuambukizwa, virusi huvamia kinga ya mwili. HIV ni aina ya virusi vinavyoitwa retrovirus. Manake ina nakili moja ya habari kijenetiki yake inayoitwa RNA badala ya mbili ama DNA. Virusi viambukizapo helper T cells, virusi huingiza RNA yake kwa DNA ya helper T cells, vikaagiza helper T cells kutengeneza virusi vipya. Helper T cell itaendelea kutengeneza virusi mpaka imejaa ikapasuka. Helper T cell hiyo ikifa na virusi vipya huingia damu kuambukiza helper T cells zingine. Bila helper T cells kuagiza white blood cells zingine kama B cells, mwili huambukizwa na magonjwa ambayo kinga ya mwili ingalizuia kwa kawaida. Magonjwa haya yanaitwa opportunistic infections, na ni haya ambayo huua watu, si virusi vya HIV. Pia virusi vya HIV Ni aina ya virusi vinavyoitwa encapsulated virus. Manake vinakaa ndani ya kapsuli ama bahasha. Virusi vikutanapo na helper T cell, kapsuli ya virusi hujiunga na ukuta wa helper T cell kuruhusisha virusi kuingia ndani. Virusi vipya viondokapo, helper T cell pia vitachukua sehemu ndogo ya ukuta kutumia kwa kapsuli. Ni lazima virusi vibaki ndani ya kapsuli kuishi, na kapsuli inahitaji mazingira fulani ya maji kuendelea. Kwa hivyo virusi vinaweza kuendelea katika damu, shahawa, maji maji ya sehemu za siri ama maziwa ya matiti. Kapsuli ikikauka, virusi hapo ndani vitakufa. Kwa hivyo virusi haviwezi kuishi muda mrefu nje ya mwili. Sana sana watu huambukizwa kupitia kufanya mapenzi bila kondomu, lakini inawezekana pia kuambukizwa kupitia kupokea damu yenye virusi kwa kutumia vifaa kama wembe au sindano vya mtu aliye na virusi vya HIV, ikiwa vifaa hivyo vitakuwa na damu ya mtu huyu. Na wakati wa kuzaliwa ama kunyonyesha kama mama ana virusi. Virusi havienezwi kupitia umbu, wanyama, kukohoa ama kupiga chafya, wadudu, kugusa ama kushikana mikono, chakula, maji, choo ama hewa. Pia haiwezekani kupata virusi kutoka mavi, mate, jasho, kamasi, matapiko, machozi ama mkojo kama hakuna damu. Ukimwi hausababishwi na uchawi, wanasayansi wazungu ama laana ya Mungu. Baada ya kuambukizwa, hakuna njia yoyote kuvitoa virusi kutoka mwilini, lakini inawezekana tu kuvipunguza. Kumeza dawa inayoitwa antiretroviral medication ama ARVs kulingana na maagizo ya daktari kunaweza kuzuia virusi kutoka kujinakili na kuua helper T cells. Pia kula vyakula vizuri, kulala kiasi cha kutosha, kufanya mazoezi ya mwili, kutotumia madawa ya kulevya ama vileo na kuepuka matatizo mengi kunasaidia mwili kujikinga kutoka ukimwi na magonjwa mengine. Mtu anayemeza dawa kulingana na maagizo ya daktari na anayeishi vizuri angeweza kuendelea kuishi kwa miaka 20 ama zaidi na virusi, akafa akiwa mzee kabisa bila kushikwa na ukimwi. Lakini kuzuia ni bora kuliko kutibu. Kwa hivyo ni vizuri kutumia kondom wakati wa kufanya mapenzi na kuwa mwaminifu. Bora ni kutofanya mapenzi kabisa mpaka baada ya kuoa ama kuolewa. Usitumie vifaa kama sindano ama wembe wa mtu mwingine, na nenda VCT peke yako ama na mwenzako kupimwa ili mjue hali ya virusi vyenu. Inawezekana pia kwa mama na virusi kuzaa mtoto bila virusi akipangana vizuri na daktari.